Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu unayeishi mahali pa juu mbinguni, tunaingia katika kazi yako. Ninakusihi uwezo wako ukanitangulie, kwani nimeomba ni katika jina la Yesu, amina. Tunataka tuangalie mambo machache, mambo ambayo ni adui wakati wa uchumba. Yako mambo ambayo ni adui wakati wa uchumba. Vijana wengi wameona kama haya mambo hayana hatari sana, lakini nataka nikuthibitishie kwamba haya mambo ni hatari sana ndani ya uchumba wako. Hata kama tulishazungumzia, naomba nilirudie hili. Moja, chumbia mtu ambaye mko imani moja. Chumbia mtu ambaye mko naye katika imani moja. Jambo la pili, usimtembelee mchumba wako ukiwa peke yako. Wakati fulani ndoa vijana wengi wanapenda mchumba wake anapokuwa amepanga, unakuta binti anaenda peke yake, eti anaenda kumsalimia mchumba wake. Ninataka nikuambie ya kwamba ni jambo ambalo linakuwekea hatari kubwa, kwa sababu utachumbia, utasalimiana naye, mko pale wawili, na wakati fulani unaenda unakuta kijana ana kitanda tu na hakuna kiti chochote. Sasa unapoenda kumsalimia mnakaa wapi? Mnakaa kitandani, eti mnasalimiana, nimekuja kukutembelea. Ni hatari kwa sababu mara zote shetani anatumia hiyo njia kuhakikisha kwamba anakufanyia mambo ya ovyo wakati wa uchumba. Kwa hiyo chukua hiyo tahadhari, usimtembelee mchumba wako akiwa peke yake, ni hatari. Jambo la pili, hatari, tahadhari inayotolewa, usiolewe na mtu aliyekamilisha kila kitu. Usiolewe na, ni tahadhari. Hatusemi ya kwamba ni lazima, ni tahadhari, kwa sababu ukiolewa na mtu ambaye ana kila kitu, ukiingia ndani kwake, kama wewe ni binti, unapoingia ndani kwake ukakuta kila kitu, siku bahati mbaya unadeki, wewe ni dada, alafu ukavunja sahani au glasi, hautapata amani. Utasema tu sijui akija itakuwaje, maki sina hata chochote nilicho, sijui alipataje hizi hela, sijui. Na wako wanaume wengine katika dunia hii, kitu kidogo kikivunjika hautalala. Yaani ataongea asubuhi, mchana na jioni, nafikiri yuko kwenye maombi. Kwa hiyo ni lazima hivyo vitu viangalie, vinamnyima mmojawapo uhuru wa kuongea chochote ndani ya nyumba. Kwa hiyo jihadhari pia na hilo. Jambo jingine, wasichana wengine akiwa anachumbiwa, utasikia mchumba, uko wapi? Eti niko kazini, naomba ufunguo niende nikakufulie. Ina maana wewe umfulie kabla ya muda, umeshindwa kufua kwenu. Ni lazima uchukue. Wewe unamfuliaje? Eti ngoja nikampikie mchumba wangu. Wewe utampikiaje mchumba wako? Subiri, utapika. Ukiolewa utapika miaka yote ya maisha yenu mpaka mikono itachubuka. Subiri, kuwa jasiri. Unajua wasichana wengine anafikiri eti kwa kufanya hivyo, wasichana wengine anatoa rushwa. Unajua kumfulia ni kwamba unatoa rushwa ili akuoe. Yaani hapo unajidhalilisha tu, kwa sababu atakupima. Wako watu wengine wanapima, anasema ngoja nimuite. Kila dakika umefika, anasema sasa huyu nikimuoa hanaga hata ratiba nyumbani. Yaani kila dakika tu yeye amefika. Huyu hana ratiba. Utaachwa solemba. Lazima ukiwa binti wakati fulani uwe na msimamo, akupime kwamba je, unaweza? Je, unaweza kusimama peke yako? Unamwambia bwana, ninatamani sana leo uje unifulie. Unamwambia hapana, mchumba wangu nakupenda kwa kweli, lakini kufua naomba tusubiri, muda utakapofika nitakuja kukufulia. Nataka tu tuelewe hili, hatari yake ni kubwa. Wako vijana, shetani anatutumia kwa sababu anasema asi na chanya zikigusana moto unawaka. Kwa hiyo mnapokuwa pale eti mtu anafua, Wewe unamuoshea vyombo mchumba wako, amekaa na kuangalia, anakuangalia, akili pia inapima. Na ninataka nikuambie, wanaume wote duniani wanapenda kwa kuona, wote, na asikudanganye. Wanawake wote duniani wanapenda kwa kuguswa. Sasa ni lazima uelewe hilo jambo. Kwa hiyo uwe na msimamo kwamba mimi muda wa kufua bado, kama Mungu atatujalia tutaishi pamoja, tutasaidiana kufua, tutasaidiana kupika. Kwa hiyo ninataka nikuambie hizo ni hatari na changamoto nyingi ndani ya ndoa. Jambo jingine, usijirahisishe. Yaani uwe mwanamke au mwanaume, usijirahisishe. Unajua wako wasichana ambao kwa kweli wakati fulani wamefikia hatua. Unajua tunasema hivyo kwa sababu wanaokwenda kuposa mara nyingi ni wavulana. Ila katika masomo yanayoendelea nitakuambia namna mwanamke anavyoweza kumposa mwanaume. Nitakuambia njia ambazo ni halali zinazoruhusiwa. Kwa hiyo katika hiyo hali usijirahisishe. Yaani wewe mtu amekupigia tu simu dakika umeishafika. Usijirahisishe, kuwa na msimamo. Wakati fulani unakuta mtu anaosha vyombo kwao, simu ameweka tu mezani, kila dakika hajapiga, kila hajapiga. Kwani yeye hana kazi? Unafikiria anawaza tu kukupigia simu? Lazima mwanamke au mwanaume uwe na msimamo. Jambo jingine, usifanye uzinzi. Katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 14 anasema usizini, usifanye zinaa kabla ya ndoa. Waswahili wana mambo mengi sana. Wanasema ya kwamba wakati fulani anakuambia kwamba usiuziwe mbuzi kwenye gunia. Wakati fulani anakuambia Kiingereza kinasema eti shake before use. Wakati fulani watu wametumia hizo sentensi. Ninataka jambo ambalo ni hatari ni hii. Unapokuwa unafanya zinaa na mchumba wako kabla ya ndoa, moja, heshima mnaondoa moja kwa moja, hamuheshimiani tena. Ule uhuru wa kwamba huyu ni nani pia unaondoka. Sisemi kwa maana mbaya, nasema kwa maana hii. Wakati fulani mkioana, ukikuta kwenye harusi hivi, nadhani wengi ambao mnanisikiliza mmewahi kwenda kwenye harusi. Ukikuta binti amechangamka na mwanaume wako kwenye ukumbi wamechangamka, ujue shida tayari. Watu ambao hawajawahi kukutana kimwili, yani hata kwenye ukumbi hawachangamki, kila mmoja anasema baada ya hapa kuisha nini kitaendelea? Yani ile akili haimchangamshi. Ukiona wamechangamka, wanaenda wanabusiana, ujue hapo mambo yalishaharibika tayari. Lazima uchukue muda kutafakari kufanya zinaa. Na wanaume wengi duniani, ukifanya naye zinaa, anafanya kama anafanya kipimo. Mwanaume, wewe binti unayenisikiliza, ukikubali kufanya zinaa na mwanaume kabla ya kuoa, kumbuka kwamba kuachwa kuko nje nje. Ukweli ndio huo. Kwa sababu anapokuwa analala na wewe kabla ya kuoana, yuko na wewe, akili na mwaza tena mwingine, kwa sababu umejirahisisha. Ninataka nikwambie hiyo ndio hatari kubwa ya ndoa. Na hata ukiwa kwenye ndoa, wataalamu wanasema kama ulimzoesha kufanya tendo la ndoa kabla ndoa, hata akioa kwenda kwa binti mwingine ni rahisi. Na wewe hutamzuia, utamwambia mume wangu, mbona unafanya? Anasema mbona hata wewe nilikufanyia kabla hatujaoana. Shida iko wapi? Kwa hiyo ni lazima ufanye vitu ukijua hiyo ni hatari kubwa. Usipimwe eti napima kama je huyu yukoje, wewe yukoje, wewe yukoje. Kubali, kwa sababu ulimuomba Mungu. Mungu hawezi kukupatia kitu ambacho hakifai. Mungu hawezi kukupatia. Mungu atakupatia kile kinachofaa. Kwa hiyo ninakusihi rafiki, chukua muda wako. Kama yuko kijana, mara nyingi anakuambia njoo sogea karibu, hebu nikukumbatie, hebu nikubusu, karibu nyumbani kwangu. Mwambie acha, mimi sibusiwi, utanibusu ukinioa. Mara sijui, yani atakupa maneno malaini malaini malaini. Hiyo ni shida. Kwa hiyo nadhani chukua hiyo taarifa. Jambo ambalo tumeshaliongea, usifanye uchumba wa muda mfupi, hilo nitaliruka kwa sababu hatari yake ni kubwa. Lakini jambo jingine, usipende sehemu ya mwili. Kuna watu wameoa mwili.
Yaani unakuta mtu anasema mimi nilikupenda wakati ulipokuwa unaondoka kutembea. Sasa jamani, kumbuka katika maisha hatakuwa hivyo, atakuwa mzee. Sasa akiwa mzee atatembea hivyo? Lazima usioe sehemu ya mwili, wewe oa jumla jumla, mpende kwa nafasi yako, penda jumla jumla. Usioe sehemu ya mwili eti mimi napenda tu macho yako. Siku akipata ajali macho yakatoboka, ndoa imeishia hapo. Lazima ujue mimi napenda miguu sijui minene ya bia. Sasa wewe siku mambo yakiharibika, ule mguu kisukari kimekuwa kingi, akakatwa miguu, ndoa itaendelea? Maana wewe ulitependa tu mguu wake. Ninataka nikwambie, mpende mtu jumla jumla, kwamba hata kama yatatokea nini, mimi ninampenda. Jambo jingine ambalo usimuoe mvivu. Unajua tunapotaka kuoana lazima tufanye mambo vizuri. Usiolewe. Unajua ndo maana tuna ule muda wa kuchunguzana. Kuna wengine ni wavivu, atakuletea shida. Kwa hiyo unapooa, jaribu kuelekeza haya mambo kwamba achape kazi. Ukisoma katika kitabu cha Methali utasoma 22:13, uvivu unakatazwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo unapooa usioe mvivu. Hata wewe kijana, we binti, mtafute mme wako yule mchumba wako. Je, ni mvivu? Anaamkaga hata saa ngapi kuchapa kazi? Lazima mchumba achape kazi. Usiolewe tu kwamba tunataka. Nilisema ya kwamba aliyekamilisha. Sio kwamba usiolewe unasema mimi hata kama hana kazi, sasa mimi nitafanyaje? Wewe utafanyaje? Atakulisha mawe. Make mwisho yote atakuwa kila siku anaomba kwa baba, baba nitumie hela tumeishiwa. Mwisho baba ambaye anakutumia hela ndiye atakaye muongozi wa nyumba yako. Hiyo ni hatari na wala usifanye hicho. Jambo jingine, usitoe zawadi ambayo unajua kabisa kwa moyo wako, hata nikioa au nikiolewa, hii zawadi sitaitoa tena, na hii ndio maana imekuwa shida kwenye ndoa. Unajua mabinti pia Mungu awasaidie. Unajua tunapokuwa na mabinti wakati fulani nasema hivyo kwa sababu wakati wa uchumba kijana yuko tayari, kila anachoombwa anatoa, kila anachoombwa anatoa. Alafu mabinti nao kwa bahati nzuri, mara nyingi Mungu amewajalia kukuchezea akili. Usipokaa vizuri, anakwambia naomba vocha, nataka tuwe tuna chati na wewe. Ehe. Unatuma vocha 5,000. Hajatuma hata message moja kwako, anakwambia niongezee salio. Sasa ile 5,000 rafiki imeenda wapi? Hivi imeliwa na mchwa kwenye simu yako? Alafu tena anakuambia niongezee salio. Huku hata wewe hajachati na wewe hata mara moja. Unatuma tena. Tafuta zawadi. Unapotoa zawadi nyingi nyingi, kumbuka zawadi ambayo utaitoa hata mtakapokuwa mmeoana. Usitoe tu zawadi. Wakati fulani wengine wanaenda hadi kukopa nguo, eti naenda kumsalimia mchumba, rafiki, hebu nipe koti nionekane nina afadhali afa. Hakuna. Wewe fanya kila ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Akikukataa akukatae, akikukubali akukubali, lakini usiumize akili. Unajua ukiwa na mchumba wako muda mwingi unaweza ukafanya mambo mengi makubwa, lakini siku ya ukiingia kwenye ndoa unasikia, baby, naomba uniletee kanga. Wewe huoni maisha yalivyo magumu? Wakati ule wa uchumba, yani hayo maneno hayakusemwa. Kwa hiyo toa zawadi ambayo unajua hata kwenye uchumba utatoa. Usionge mtu kuoa au kuolewa, usionge kutoa zawadi ambayo hata wewe unajua utaitoa, ni kwamba unaonga ndoa. Yaani usionge ukiwa kwa wachumba wako, zawadi unaruhusiwa. Ziko zawadi, unaweza rafiki mara moja ukampelekea zawadi, mwanamke akaleta zawadi kwako, ukampelekea maua kama zawadi ya upendo wako, ukapeleka vitu vidogo vidogo, lakini usitafute zawadi ambayo itakuwa na shida mbele ya safari. Tumia muda wako kumpa zawadi ambayo haikuumizi akili, tena unatoa kwa furaha. Jambo jingine, usitoe ahadi nyingi bila sababu. Yaani kama kuna sehemu wanaume na wanawake wanatoa ahadi, hapa ndipo penye shida. Binti unamuoa, unamwambia bwana, unajua sisi kwetu kule kwa kweli wazazi wetu ni wakulima. Ndio. Anasema binti, mimi nataka kukuoa.
Lakini mimi ninavyokuona hivi kweli kwetu tutaishi kule kwenye kulima. Unaweza ukalima tu, rafiki yangu anasema kulima tu, wala usihofu kulima. Ayaya, hiyo ndio kazi ninayoiweza. Yaani mimi ni mkulima hodari nalima. Kumbe anatoa ahadi ambazo hawezi kukuwezesha hata kufanya. Mwanaume utasikia, mimi nikikuoa chochote utakachokuwa unahitaji, yaani mimi nitakupatia. Hata kama utatamani twende Ulaya nikupeleke kwa ndege, yaani tutaenda huko mfukoni ana 2000. Afu anakuahidi atakupeleka Ulaya. Wewe unafikiri ndege inapandwa kwa miujiza? Ndege unatoa hela. Kwa hiyo toa ahadi ambazo hata wewe unajua kabisa kwamba hii ahadi nitaikamilisha. Watu wengi wametoa ahadi mbaya kwenye uchumba, na hii imewapelekea mwisho wa yote ndoa zimekuwa ni ngumu, kwa sababu watu wametumia muda mwingi kutoa ahadi kama ongo. Ndoa usitoe ongo. Ahadi hizo wewe toa ahadi ambazo unaweza. Mara nyingi ndio maana anasema wengine wameshindwa kutolewa out wakati kwenye uchumba aliahidiwa mambo lukuki. Nitakupeleka wapi? Yaani wewe ukitaka hata mlima Kilimanjaro nitakupeleka. Sasa ngoja olewe usikie. Hii ajenda hutasikia milele. Hamna tena. Ninataka nikwambie haya mambo unapokuwa unatamani kufanya uchumba, haya ni mambo ambayo unapoyafanya uchumba wenu utadumu. Jambo jingine, usipende kuwatangazia watu mchumba wangu, unajua huyo ndio mchumba wangu. Wapenzi watakubadilishia tu mtazamo. Yaani uchumba usifanye kama tangazo la Vodacom. Uchumba usifanye kama tangazo la Tigo. Uchumba usitangaze kama tangazo la Airtel. Uchumba ufanye kwamba ni siri. Tunasema hivyo kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo, hata katika kitabu cha Mathayo, wakati wa ndoa kati ya Yusufu na Mariamu, wakati mambo yalipotaka kuharibika, anasema Yusufu alitaka kumwacha kwa siri. Kwa nini tunasema ni kwa siri? Kwa sababu ukitaka kutoa tangazo, mwisho yote utaaibika. Uchumba ukiharibika, utashindwa namna ya kueleza nini kilichotokea. Kwa hiyo fanyeni mambo kwa siri. Lakini pia ukitangaza, kuna watu watakubadilishia msimamo. Kuna watu watakwenda, wako watu waongo kweli kweli. Siku moja yuko kaka moja ambaye alitamani kuharibu uchumba wa mtu. Alipotamani kuharibu uchumba wa mtu, alifanya hivi. Alichukua rafiki yake moja, akamwambia, ninataka nikwambie, tunataka tumharibie, si anatutambia yeye. Akamchukua kaka moja. Yule kaka wakasuka plani iliyokuwa kubwa, akampeleka mpaka sehemu fulani, akamuita yule dada pia akampeleka hadi sehemu fulani, akawaacha hapo wanakunywa soda dada na kaka. Alafu akaja kwa huyu mtu akamwambia, sasa wewe unatamba eti una mchumba, nenda sehemu fulani uone yule wala hakufai, nenda uone. Kaka akasema, unasema nenda, yani we nenda uone walichokifanya. Anakuta wale wanakunywa soda pale wanapiga. Akasema mimi nilikwambia yule mchumba wako sio mwaminifu, ona. Kwa hiyo unapaswa kuwa siri. Na hata wengine unapokuwa umeolewa, usipende kwenda na watu kwa mtu. Unajua kuna watu ndani ya familia wameolewa na vitu, hajaolewa na mtu. Kuna mwingine alipofika nyumbani kwa kijana akakuna kuna sofa, kuna redio kubwa, kuna manini, kuna TV, kuna vitu vikubwa vikubwa. Binti alipofika akumpenda kijana, amependa vitu. Kwa hiyo yani yeye kinachomposa pale anaolewa na vitu na sio mtu. Usipende kuolewa na vitu, olewa na mtu. Vitu vinaisha ila mtu mtaishi milele. Nyumba ikiungua hivyo vitu utavipata wapi? Watu wengi wameolewa na vitu. Anakuambia, hey, wewe unaponiona nini? Siku moja kijana moja alitaka, binti moja alikuwa anampenda binti, lakini yule binti alishindwa ampateje. Maana yule binti alikuwa kila akija, wewe una nini? Wewe una nini? Kijana wa watu akasema, ah, kumbe wewe unataka nina nini? Kijana akakodi Prado. Akaenda kwa binti nyumbani kwa binti. Prado safi. Akakwenda akachukua akakodi pia na suti ambayo alikodi kwa shilingi 150,000 akakodi. Tena hakukodi kwamba amelipa hela, alidhaminiwa na ndugu yake.
ambaye hata naye alimwambia tusaidie tu mwenye duka. Akaenda anatoka kwenye Prado, anatoka na suti yake. Binti akasema kwa kweli, hadi mama akasema mwanangu hongera, kwa kweli umepata. Oho, kumbe Prado ilikuwa ya mtu. Alipofika tu ameolewa siku hiyo, anauliza hivi ile Prado yetu iko wapi? Anasema kuna rafiki yangu moja ameichukua ameenda nayo kwenye kazi fulani. Mpaka wanapata mtoto wa nne, Prado haijarudi. Ninataka nikuambie usiolewe na vitu, olewa na mtu. Wengi wameolewa na vitu, wengi wameolewa na kazi anayofanya mtu, sio kwamba ameolewa na mtu. Mtu mmoja aliwahi kumdanganya binti tena hapa Dodoma. Wanaume bwana, akili zao Mungu tu atusaidie. Alipofikia hapo, akaenda akasema, akamwambia mimi enzi hizo, akamwambia mimi ni mkurugenzi msaidizi wa halmashauri. Cheo chenyewe hakipo kwenye hata mtazamo wa vyeo vya serikali. Mkurugenzi msaidizi wa halmashauri, we mkurugenzi wa msaidizi yuko wapi? Lakini kumbe yule kijana alikuwa ni mziba vyoo mjini. Binti alipofika kule, kumbe ameolewa, akasema mimi kule ni mkurugenzi. Binti akasema kwa kweli namshukuru Mungu, nimeolewa na mkurugenzi. Kijana anajitamba ni mkurugenzi wa halmashauri msaidizi. Walipofika huku mjini, akakuta ndani ya nyumba ya mkurugenzi msaidizi alikuwa ameweka mkeka chini, akatandika na shuka, halafu kuna stuli moja. Kwa mkurugenzi msaidizi wa jiji kuna stuli na mkeka tu na shuka. Binti akasema inawezekana ndio maisha. Akaenda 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 akaenda, mkurugenzi anarudi. Siku moja kumbe yule alikuwa mziba vyoo, vyoo vikaziba. Akatumwa mtu kumtafuta mziba vyoo. Yule mtu alipofika, mkurugenzi akauliza, jamani, huyu jamaa yuko wapi? Nani anayejua kwake? Jamaa mmoja akajitokeza, na watu wengine nao hawajui kutunza siri duniani hapa. Yaani watu wana akili, ajui. Alipofika akasema, akafika kwa yule mama, akamkuta yule mama akasema, hodi hodi, nimempata yule rafiki yangu. Akasema, hey, ametoka. Ametoka. Hey. Okay, nimekuja nimetumwa na mkurugenzi. Ehe, anasemaje? Anasema akija mwambie vyoo vimeziba, aje azibue. Sasa yule anasema, sasa mkurugenzi msaidizi wa jiji wa halmashauri ndiye anayezibua vyoo kweli? Akasema kwani yeye ndiye anayezibua? Akasema kwani ana kazi gani? Ndio kazi yake kuzibua vyoo vya halmashauri. Binti akaumia, binti akaumia. Baba wa watu anarudi jioni, anakuta mambo yameharibika, furaha imepotea ya mke wake. Anawambia, kwa nini wewe ulinidanganya? Ninataka nikwambie, ndo maana tunaposema upelelezi wa muda mrefu ni kwamba ujue hata anafanya kazi gani, usije ukaolewa na jambazi, siku ukaja mkasombwa wote ndani ya nyumba. Peleleza hata kazi anayoifanya, lakini usiolewe na kazi, olewa na mtu. Jambo jingine, usichumbie kwa huruma. Kuna wengine wanaoa kwa huruma. Huruma ni ipi? Eti umekaa hapo muda mrefu, ngoja nikusaidie tuoane. Usioe kwa huruma, oa kwa sababu unapenda, au usioe kwa kumuokoa mtu. Unajua kuna wengine wanaokoana, eti sasa naona hata wazazi wako walishafariki, ngoja nikuoe nikusaidie. Hakuna. Ninataka nikuambie, hoa kwa sababu unampenda mtu, usioe kwa huruma, wala usioe kwa sababu unamuokoa. Wewe sio Mungu, utamuokoaje? Usioe kwa ajili ya hivyo vitu. Ninataka nikuambie rafiki, kwenye uchumba usifanye vitu ambavyo vitakuletea shida. Hivyo nilivyovitaja ni mahali sahihi kwamba kama utaviweka wakati wa uchumba na ukavizingatia, uchumba wenu utakuwa ni wa furaha, tena wa amani, tena wa faraja. Na kwa sababu hiyo utakuwa unafanya vitu ambavyo hata Mungu anavikubali. Ukiwa unachumbia, ukimtembelea rafiki yako, usiwaambie wazazi wako kwamba nimeleta mchumba, ondokeni tubaki wenyewe. Tena kweupe.
Na unapoenda kumtembelea mchumba wako, kama ni binti, na nawasii wa binti au wa kaka, mtu anapokuwa amekualika kwenda kumtembelea mchumba, usiwaze mengi. Usiwaze mengi. We waza amenipeleka, si anakupeleka, unakuta vitu vimekaa vizuri, unakuta ana friji, ana nini, amepanga nyumba yake vizuri. Alafu na we sasa unaanza kuleta akili, sijui nimpindue ili mimi ndio niolewe, au nimpindue ili mimi ndio niowe hapa. Hakuna, uchaguzi ni wako siku zote. Mungu atakupatia, tulisema wa kufanana na wewe. Hata kama mambo yatakuwa mabaya, hata kama mambo yatakuwa magumu, Mungu atawafanikisha. Ombeni tu, ombeni tu kwenye uchumba. Ukiomba Mungu atafanya mambo makubwa. Kwa hiyo rafiki, uchumba umewatesa watu wengi. Uchumba umeumiza watu wengi. Ni kwa sababu waliingia kichwa kichwa, wamefanya mambo ya zinaa kabla ya uchumba, alafu unaachwa unasema, yani mimi kwa kweli wanaume wanatesa, yani nimeteswa kweli, wamesha niacha watatu, sijui nina mkosi gani. Sasa we kila akija mnafanya zinaa, kila huyu akija, kwa nini usiachwe? Na hata wewe mwanaume utaachwa tu, kwa sababu binti kila saa ye ukimuita anaona tu njoo ukae hapa kitandani, njoo ukae. Sasa si atasema huyu ana shida. Huyu ana shida. Kwa nini kila saa tu kitandani anatafuta nini? Mbona kama ni mambo ya tendo la ndoa, mbona tutafanya mpaka tuchoke tukioana? Kwa nini ana haraka hivi? Wengine anasema au anaumwa au ana ukimwi, ndio maana kila saa njoo njoo njoo. Wapenzi, muda ufike tufanye mambo kwa busara. Uchumba wako Mungu akusaidie. Ndani ya uchumba uwe mwaminifu mpaka kufa. Anasema mpaka kufa au hata kufa. Mungu akusaidie. Mungu akujalie neema yako. Hata yule ambaye unaye una mchumba, mwe waaminifu. Chumbianeni, tembeeni mahali pawazi, watu wote wajue hawa ni wachumba. Kama ni kanisani, shemasi ajue, mzee wa kanisa ajue kwamba hawa wanachumbiana. Sio mnakutana tu eti mtu anakuambia njoo tukutane saa 4 usiku. We saa 4 usiku uchumba gani? Kataa, saa 4 ni muda wa kulala. Mwambie nimelala mchumba, sio muda wa kukutana. Penzi, ninataka nikwambie usijirahisishe, usifanye mambo kana kwamba huna akili. Kuwa na msimamo kijana, kuwa na msimamo binti, kuwa na msimamo. Mungu atakusaidia, Mungu atakuongoza, Mungu nakubariki katika jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba, asante kwa somo hili. Ninawaweka vijana walio na wachumba mikononi mwako, ukawape akili, ukawape wawe waaminifu. Nimeomba ni katika jina la Yesu, amina.